Karibu kwa wakati mwingine mzuri kwa ajili ya mahali pa kuendelea kupata ufahamu, kujifunza, kufunzwa naye mwenyewe kupitia siku ya mwisho, maelezo ya siku ya mwisho yaliyobebwa ndani ya mwaka wa kweli ulio ndani ya kila mmoja, kwamba kila mmoja alipatikana kupitia zile siku 28 miezi 9. Kwa hiyo uumbaji unatakiwa kuanzia ndani kwa ajili ya kwenda nje, ndio zaidi ya Isaya 61 ile 2 ndio utimilifu wake. Kwa hiyo karibu sana weupe, weusi, wekundu, mahali pa TV, Kweli Yote TV, kwa ajili ya wakati mwingine mzuri. Basi tumshukuru kwa ajili ya haki ya yeye aliyetuumba na kutufundisha haya. Baba mwema mzuri, wewe tunakukaribisha tena, wewe umetukaribisha mahali pa mkufu ya studio yako ambayo ni kwa ajili ya Kweli Yote TV, mahali pako juu ya nchi na uumbaji wote, kwa kupokelewa na kila mmoja kukuelewa, kwa sababu unamfungua, unatufungua sisi sote. Tunakushukuru kwa sababu ututunze sasa hivi kwa majira hii, utufungue, utufundishe na utuponye kupitia ile nguvu ya uaminifu wako wa kuifahamu kweli, nayo kweli kutuacha huru. Imetokea. Kwa hiyo karibu, karibu. Leo tupo kwenye kipindi kingine kizuri kabisa ambacho leo tutafundishwa na yeye ambaye ni muumba kupitia nguvu ya jina lake ambalo lipitalo majina yote, anaitwa Kweli Yote, kwa sababu siku ya mwisho yeye ndiye anatimiza haya yote kwa ajili ya kuhukumu uongo wote. Kwa hiyo judgment kama vile ilivyotamka kwenye Ufunuo 14 ile 6 kwamba ni habari ya milele. Sasa ina maana habari ya umilele kwa watu wote. Kwa hiyo ile habari ya kwamba kuna maisha mbinguni, majira hiyo imeisha, kama vile alivyotamka kwenye majira ya Mathayo 28:19. Utimilifu wa dahari ni kujua Yesu alitumwa nini. Yesu alitumwa unabii kwa ajili ya kuja kutufundisha siku ya mwisho itakavyokuwa. Kwa hiyo leo tuko tunafundishwa na yeye mwenyewe kupitia sisi sote leo. Sisi sote leo kitabu cha uzima kimefunguliwa kwa mataifa na watu wote. Kwa hiyo karibuni kuandikwa kwenye kitabu cha uzima kilichofunguliwa. Kwa hiyo nini sasa maana ya kitabu cha uzima tulichokuwa tunasikia, kwa sababu tumefundishwa sana, ikifika wakati wa mwisho tutaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kila mmoja tukawa tunafurahia kwamba sasa hii kitabu cha uzima nini? Sasa leo karibu upate utulivu. Yeye aliyetuumba, kwa sababu yupo juu ya nchi kwa ajili ya kutuelewesha, na judgment yake tayari imekwisha kuinuliwa. Kwa hiyo atakuelimisha na wewe leo utaandikwa kwenye kitabu cha uzima kabisa. Sio tena mambo ya unabii, sio tena mahali pa maelezo ambayo ni ishara na miujiza, bali ni katika ile kweli yote. Nini maana ya kitabu cha uzima? Kitabu cha uzima ni maelezo yote ya ile kweli yote yanayohusu mahali ambapo tulipotelea, mahali ambapo tulikuwa kwenye nguvu ya ibada hizi, na mahali pa utimilifu wake, ule utimilifu wa kwamba sasa tufanyeje. Hicho ndicho kitabu cha uzima. Ndio maana kimeandikwa kwenye Ufunuo ule mstari, Ufunuo 20 ule mstari wa 11. Nitasoma. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, naye aketie juu ya kiti chake, juu ya kiti, ambaye nchi na mbingu zikakimbia, na uso wake na mahali pao hapakuonekana tena. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, ni cha uzima. Na ndani wafu wakahukumiwa kwa mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bali ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ile ya pili, yaani lile ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo tunaona kwamba hichi kitabu kuna vitabu viwili. Hichi kitabu cha kwanza kinaitwa vitabu, yaani ina maana ni maelezo yote kuanzia mahali ambapo tulifundishwa haya maisha ya kinabii, maisha ya kitume, maisha ya kila namna tuliyofundishwa juu ya nchi, ambapo tulifundishwa kwamba kuna maisha ya mbinguni, kuna maisha ya ishara na miujiza, kuna maisha ya tumaini na kanisa, kwamba siku hiyo litanyakuliwa, na msingi wa kanisa na kila kitu ambacho wewe na sisi tulipokea katika mafundisho yote. Hivyo ndivyo vinaitwa vitabu. Kwa hiyo vikafunguliwa na ile nguvu ya vitabu hivyo, wafu wakatoka humo ndani. Ina maana hivyo vitabu vilitengeneza elimu mbalimbali ambazo zilitengeneza mauti ndani yetu. Kwa sasa kinakuja kile kitabu cha uzima, yani cha maelezo ya kweli yote, kuanzia ile siku ya mwisho na ile majira na mwaka wa kweli unaoweza kutupa ile haki na kuhukumiwa ufalme mbaya. Hicho kitabu na maelezo yake utaona kwenye Ufunuo, ile Ufunuo 10 ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nitasoma kwa sababu ndio mahali pa kitabu hicho. Kisha nikaona malaika mwenye nguvu akishuka kutoka mahali pake, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo ya moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Sasa hichi kitabu kidogo ndio kitabu cha uzima, cha maelezo yote yale ya kweli. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao mguu wa kushoto kwenye nchi kavu. Bahari ni hii majira iliyokuwa imefichwa ya miezi 9 ya ndani, na nchi kavu ni hii ya majira ya mwaka wenye miezi 12. Hii ndio mbili iliyokuwa imefichwa bila hakuna ambaye alikuwa anatakiwa afahamu mpaka utimilifu wa yeye mwenyewe. Naye akasimama akasema kwa sauti kuu kama simba angurumaye, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti, na alikuwa tayari kuandika, nami nalisikia maelezo au sauti kutoka mahali pake ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Kwa hiyo majira zote ya vitabu tulivyokuwa tunatumia ambavyo vilikuwa kwa ajili ya maelezo ya unabii tukiwa Babeli, hivyo vitabu vilitengeneza mauti, kwa sababu ukiangalia theology kwa uhalisia ni elimu iliyotengenezwa Babeli, sio elimu kwa ajili ya ukombozi wa uumbaji wote. Kwa hiyo kuna elimu ya kitabu cha uzima ambayo ndiyo sasa unaelezwa na sasa unaelewa. Kwa hiyo hiyo nguvu ya kitabu hicho ndio kilicho na utimilifu wa kila kitu. Hata ngurumo saba akasema tusiandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mahali pake, akaapa kwa yeye aliye na lile na ule uhai hata umilele, yeye aliyeziumba mbingu na nchi na vitu vilivyomo na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya. Kwa hiyo anatuambia sasa, baada ya maelezo haya hapata kuwa na wakati. Ndio maana unaona hii majira hii ya mwaka wenye miezi 12, hii majira ya mwaka wenye miezi 12 ina maana ni unabii. Majira ya mwaka wenye miezi 9, ukisoma kwenye Ufunuo hapa chini tumeandika kabisa kwamba Ufunuo 10:6, yaani kwamba kwenye majira hiyo hapatakuwa na wakati baada haya, isipokuwa katika siku ya sauti ya malaika wa utimilifu atakapopiga tarumbeta. Hapo ndipo ile siri ya yeye aliyetumba itakapotimizwa.
kama alivyowahubiria watumishi wake hao manabii kwa levo hili. Na mamlaka ya maelezo na sauti ile iliyosikika kutoka mahali pake ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Yaani maelezo ya utimilifu juu ya kupatikana majira ya kweli ambayo yenye mwaka wa kweli kwa watu wote, iliyo ndani ya Isaya ile 61 ule mstari wa 2 na Zekaria 14 ule mstari wa 7, kwamba ile majira tuliyopotea tulipotelea wapi na mahali ambapo sasa tutarejea kwa ajili ya utimilifu wa yeye mwenyewe, ili tupate ile majira timilifu ya miaka 930 ile anguko la Adamu na ile miaka 70 ya utumwa. Hapa 930 kwa ajili ya kutumika mara mbili zile ibada ambazo za ndugu zetu waliolala ambayo hawakutakiwa kufanyiwa ibada, kwamba akilala mtu basi, lakini kwa sababu ya kosa la Adam lililokuwa Mwanzo 5, Mwanzo 2 ile mstari wa 23 ya kumwacha baba, kumwacha mama, ina maana baba ni kweli yote na mama ni majira, akapunguziwa maisha ya kuwa na miaka 1000 ndani. Kwa hiyo akanyang'anywa, akafa akiwa na miaka 930. Ile Mwanzo 5 ule mstari ambao ni wa 5, kwamba Adam akafa akiwa na umri wa miaka 930. Ile haikuwa miaka ya maisha yake, bali ilikuwa ni utaratibu, kwa sababu Zaburi ile 90 mstari wa 4, yeye baba kwetu ni miaka 1000, lakini kwake ni siku moja. Ina maana 930 ile miaka 70, Yeremia 29 ule mstari wa 10 mpaka wa 14, ukiunganisha ndio unapata miaka 1000, ndio unapata ile moja kwa ajili ya utimilifu wa majira hii, kwamba tunaanzia ndani, tunaanzia tumboni kuja nje. Yaani baba anatujua, na tunapoingia hapa ina maana tunakuwa tunafahamika. Mwaka unaanzia ndani, tunatoka nao nje. Kwa hiyo hiyo ndio kukanyaga ndani na nje. Nikamwendea yule malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae, ukile nacho kitakuwa kichungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa huyo, nikakila. Yani hii ndio maarifa au ndio uelewa, ufahamu wa ile siku ya mwisho ambayo sasa tunaieleza kwa utimilifu kabisa na maelezo yake yakiwa sawa. Kwa maana hiyo sasa kitabu kile ambacho tulikuwa tunataka sisi wote tuandikwe, kwa sababu katika siku hiyo ya mwisho tutaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni nani atakuwa anatuandikisha? Hilo ni jambo la kujiuliza, lakini kwa maelezo haya ni fundisho. Kile kitabu cha uzima ina maana ni yale maelezo yote wewe ambayo tulikuwa hatuyajui, ili sasa tuyaelewe na tuwe katika kwenye akili zetu imeandikwa ile kweli yote, sio katika kuandikwa mahali fulani. Ni yale maelezo unayoyasikia haya kwamba hicho ndicho kitabu cha uzima. Ndio maana tarumbeta hapa linapigwa kwenye utimilifu. Tarumbeta la siku ya mwisho limeshapigwa. Kwa hiyo sasa wote ni kuandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Nikakitoa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumbo langu likatia uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa habari za kweli juu ya nchi, juu ya watu na lugha na wafalme, kwamba siku ya hukumu imefika. Kwa hiyo hapo utaona kwenye mahali hapo kwenye Ufunuo 14 ule mstari wa 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, yaani habari njema sasa, sio ile ya utimilifu wa Yesu ya Mathayo 28 ule mstari wa 19, ile ukamilifu wa dahari. Yesu injili yake ikiwa tayari imeisha. Ina maana ile injili ya unabii, ile injili ya ishara, ile injili ya miujiza, ile injili ya kwamba atakuja kwa ajili ya sasa tayari yupo, ndio anatufundisha, ndio anatuelekeza, ndio anathubutu kutuandika sasa kwenye kitabu cha uzima. Hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa mamlaka iliyo kuu, mcheni yeye aliyetuumba, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na chemichemi. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa uhalisia kwamba na ni kweli kwamba kitabu cha uzima ni yale maelezo yote, kwa sababu kitabu kilikuwa kimefungwa. Ukisoma kwenye Ufunuo ule mstari, Ufunuo 5 mstari wa kwanza mpaka pale ambapo tunaishia. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Yaani maelezo sasa kilikuwa kimefungwa huku, kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwepo mtu mbinguni mahali pake, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama mihuri yake. Nami nikasema kwa mamlaka, hapakuonekana mtu anayestahili kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama Simba aliye kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kitabu kile. Kidogo sasa cha maelezo ya uzima, lakini akikufunguliwa. Yesu wakati anaondoka aliacha kikiwa hakuna mahali pa kupita, kwa sababu alikuja kiunabii, na kama alikuja kiunabii, ina maana hakutakiwa kukifungua kitabu. Nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wazee wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo ambaye ndiyo mwana wa Adamu amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba, macho saba, ambao ni roho saba za yeye zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wake wa kuume, yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24. Wazee 24 ina maana ni kabila 12 na mitume 12. Ile madhabahu ya dunia iliyokuwa imejengwa ambayo tayari imekwisha kuanguka, kwamba wazee 24 kazi hawana tayari, yeye tena hawezi akatumia spiriti. Kwa hiyo anatumia sisi halisi wote sasa. Ina maana ndio maana mfumo huu wa kabila 12, lugha 12, ule mfumo wa nyota 12, ile majina 12 hapa hii imeanguka kwa sababu iligeuzwa kwa ibada ya jua kupitia Yeremia 33:20 na 26. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wake. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne, wazee sasa vizazi vinne, na wale wazee 24 wakaanguka mbele yake. Mmoja ana kidumu na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi na shukrani za wale watendao kwa haki. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa umechinjwa. Yani sasa ina maana ni ile tu nguvu ya baraka, yani kupendwa. Si kwamba ni mzuri kujua haya yote, ni yeye tu ameamua yafanye, si kwamba mimi ni mzuri au yeyote yoyote tu Baba angemtumia, ila ameamua kutimiza kwa sababu ile ya kwamba aliweka ile mamlaka yake mahali pa udhaifu, ili dunia wasiweze kuelewa. Hata wakati anafanya haya hakuna ambaye alikuwa kwenye mahali ambapo Wakorintho wa kwanza ile 1:26, hata Mathayo 24 ile mstari wa 31. Ukamnunulia yeye watu wa kabila na lugha na jamaa, ukawafanya kuwa ufalme wa Muumba, ambao sasa hivi tunaitwa marafiki, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia maelekezo ya malaika wengine wote wakiwa kwenye kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na wale wazee, hesabu yao ilikuwa ni elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana wa Adamu sasa aliyechinjwa kupokea uwezo, utajiri, nguvu, hekima, heshima, utukufu, na kila kiumbe kilichopo huko juu na juu ya nchi na chini ya nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, ni vikasikika vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, ambaye ndiye Baba, ambaye ndiye kweli yote.
Na huyo ambaye anafundisha sasa hata umilele na umilele. Na wale wenye uhai wanne wakasema imetokea, maana ametumia amina. Na wale wazee wakaanguka wakamsujudu. Wanamsujudu kwa sababu tayari hii mamlaka sasa imetimia, ule utawala wake sasa uko juu ya nchi. Sasa watu, ina maana tunaandikwa sasa kwenye kile kitabu cha uzima, kwenye Ufunuo ile 11 ule mstari wa 15, hata ukianza moja mpaka utimilifu wake utapata maana. Na malaika wa utimilifu akapiga tarumbeta, pakawa na sauti kuu katika mbingu ikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Baba, naye anamiliki hata umilele na umilele. Na wale wazee 24 waketio mbele ya Muumba katika viti vile vya enzi wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia yeye wakisema, tunakushukuru wewe uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutoa uweza wako ulio mkuu na kuumiliki. Na mataifa walikasirika, na hasira yako ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, kwa sababu tayari kuna utendaji ambao ulikuwepo juu ya nchi wa kuwa sisi tunaishi, lakini kwa sababu ya yale mafundisho mengi tuna mauti na kuzimu. Na kuwapa thawabu yao watumwa wake manabii waliokuwa wametenda kwa haki. Kwa hiyo kila mmoja aliyefanya kazi kwa uaminifu sasa ni majira ya kulipwa, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao walioharibu nchi. Kisha hekalu la yeye lililoko juu likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko na nchi na mvua na mawe. Ina maana sasa ule utimilifu wa ufalme wake yeye huu unaonekana, kwa sababu ufalme bila mfumo hakuna ufalme, bila majira hakuna ufalme. Kwa hiyo hata ukiona Babeli kupewa kwa ajili ya 31 alipewa kwa sababu ya majira. Hii ni majira ya Luka 1:26 mpaka 31, ile majira ya kuanzia ndani. Wote sisi kurudi kwenye ibada moja ambayo kwenye Yohana ile 4:23 ya kwamba wote tutamwabudu Baba, ile Danieli 2:44 mpaka 45, Yohana 16 ile 7 mpaka 16, Isaya 61:2, Zekaria 14:7. Ina maana utimilifu sasa wa sisi kuwa ufalme juu ya nchi kwa ajili ya makundi makundi sasa kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima ni maelezo haya unayoyaona, namna kanisa lilivyokuwa limejengwa. Kanisa, nguvu ya kunyakuliwa kwake ni kwamba lifahamike, je, kwamba hilo kanisa limejengwa kwenye msingi gani? Kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume 12 na kiongozi wao ni Mtume Peter na Paulo. Na Peter huyo kwenye nguvu ya Mathayo 26 ule mstari wa 69 anamkana Yesu mara tatu. Kwenye Yohana 21 ule mstari wa 15 alikuwa ananuntiwa, anapakwa mafuta atunze, alishe na atunze wana kondoo kwa ajili ya maelezo na fundisho. Kwa hiyo wakati kwenye nguvu ya Mathayo 26:31 tunaona wanafunzi wake wote kwa ujumla hawakuamini ile kweli, kwa sababu alikuwa kwenye unabii akiwa anakuja kutuonyesha ile siku ya mwisho na namna msingi wa kanisa ulivyojengwa kupitia ile nguvu ya Marko 16 ile mstari wa 14 kwamba umejengwa kwenye msingi wa kutokuamini. Ina maana tu ikijulikana Yesu ametumwa nini, ina maana tayari nguvu ya kanisa inafutika ule msingi wake. Kwa hiyo ndio unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo pasipo kueleweka kanisa, kanisa haliwezi kunyakuliwa juu ya mawinguni. Hiyo tu ni ile nguvu ya kutoelewa maana ya mawinguni, kama vile tulivyoelezwa kwamba maana kubwa tuliyokuwa tumeshindwa kuielewa ni ile maficho ya adui juu ya nchi kwa ajili ya kutoelewa hii maana ya kumwona mawinguni, ile Ufunuo 1:7 kwamba kila jicho litamwona. Sasa wewe ashumi kwamba kwenye nguvu ya Luka 21 ule mstari wa 34 kwamba sisi tumelewa, sisi ni walevi wa ubinafsi, Sisi tuko tunahangaika juu ya maisha haya ambayo kwa sababu tulikuwa Babeli juu ya nchi tukiwa tunatumikishwa, ina maana tumetoka kabisa kwenye ile kusudi. Kila mmoja wa mtu juu ya nchi sasa imani yake ni katika vitu, imani yake katika watu, upendo wake ni katika vitu na watu, ile imani yake ni katika vitu na watu. Sasa yeye amekuja kama mwizi. Sasa nani atamuona? Ukiangalia tu kwa uhalisia hivyo, kila mmoja anajua kwamba amezaliwa kwenye mwaka wenye miezi 12, lakini ameacha mfumo wa kuanzia ndani. Sasa wewe fikiria kwamba je, kweli haya ambayo utamuona kwenye mawingu akitokea, je, ni kweli? Inaonekana kabisa ya kwamba kwa sababu yalifunikwa macho yetu kwa sababu ya lile anguko lililokuwa kwa ajili ya Mwanzo ile 2:23, kumwacha baba, kumwacha mama. Yaani baba ni kweli yote, kumwacha mama ina maana ni mfumo wa 28 ule miezi 9 ndio mwaka kuanzia ndani, kama vile ilivyoandikwa kwenye Mwanzo ile 3:20 kwamba wewe ndiye mama wote wenye uhai. Kwa hiyo tuliponyang'anywa ule mfumo, ina maana ile nguvu ya jicho likawa uchi, lile sikio likawa uchi. Ukisoma kwenye Mwanzo 3:1 mpaka ile mstari wa 8 utaona pale tukawa na macho ya kutamani nje. Kwa hiyo kuona jicho mawinguni ikawa hakuna. Kwa hiyo hata wakati tunapofundisha sasa kuandikwa kwenye kitabu cha uzima ilikuwa ni shida kufahamu, lakini leo unafahamu kwamba kitabu cha uzima ni yale maelezo yote ya kweli yote juu ya utawala huu juu ya nchi na ibada zote na nguvu ya ishara na maajabu yanatokea wapi na hukumu itakuwaje. Hiyo ndiyo nguvu ya utimilifu wa kile kitabu cha uzima. Kumwona mawinguni, ina maana wingu jeupe, ina maana ni ile habari za kweli. Mawinguni ni yule mpeleka habari, kwamba tutamwona mawinguni mwana wa Adamu, tutamwona mawinguni. Ina maana tutauona ule ujumbe kama unavyousikia sasa hivi. Hiyo ndio mpeleka habari ambaye mawinguni ameketi kwenye wingu akisimama kwenye nguvu ya mawingu kwa ajili ya kupeleka ule ujumbe kwa ulimwengu. Ukisoma kwenye nguvu ya mahali hapo kwa ajili ya Mathayo 16 ile 27 utamwona. Mbingu ni level ya ufahamu, yani level ya understanding kwa ajili ya standard 1, 2 na elimu tulizozisoma juu ya nchi. Hiyo ni mbingu. Ndio maana anasema kwenye Ufunuo ile 6:14 atakunja kama karatasi mbingu zote. Kwa hiyo ndizo amezifuta. Kutojua maana ya mauti na kuzimu na yenyewe ilisababisha, kwa sababu mauti na kuzimu ni kituo kikubwa kabisa ambacho kilikuwa kimetufunga. Mauti na kuzimu akajificha yeye sasa, akawa ni kahaba, akawa joka, akawa mnyama, akawa nabii wa uongo, akawa baba wa uongo, akawa ibilisi, akawa shetani audanganyaye ulimwengu. Kwa hiyo mauti na kuzimu ni uongo. Ukisoma kwenye Isaya 28 ile 14 ile 19. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba ile kitabu cha uzima ambacho sasa kila mmoja kwa uhalisia anayesikia, anaelewa, anafunguka, basi anakuwa anaandikwa kwamba maisha sio mbinguni, maisha ni hapa juu ya nchi. Kwa hiyo ni kubadili sisi sasa hivi tabia zetu kwa ajili ya kumtanguliza yeye ambaye ndiye mhusika wa maisha haya, ili sasa wabaya juu ya nchi wasimiliki huu utajiri. Huu utajiri wote mtumia majini, mapepo, ushetani juu ya nchi hatakiwi kumiliki utajiri. Utajiri unatakiwa kumilikiwa na watendao kwa haki, ila kwa sababu tayari uumbaji ulikuwa umegeuzwa, ina maana tulikuwa hatuwezi. Kama ukisoma kwenye Mhubiri ile 10 ile 5, nimeona janga juu ya nchi, mtumwa amepanda farasi na mfalme anatembea kwa miguu. Kwa hiyo tukaona hayo mazingira. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kitabu cha uzima ni yale maelezo yote. Ndiyo maana hata neno sasa tumelifahamu. Neno ni kifaa, ina maana neno si ndio nuru, lakini kweli yote ndio nuru. Pumzi tumeiona ya kwamba dunia waliichukua kutokana na ile Mwanzo ile 2:23. Baada ya Adam na Hawa kumwacha baba, pumzi ilienda. Ndio maana kwenye Ufunuo ile 13:15 Watu wanapeleka ile pumzi kwenye nguvu ya mawe, kwenye nguvu ya bahari, kwenye miti, watu wakaabudu. Tunaona sauti na yenyewe kwenye Mithali 28, 27, 14 ikibadilishwa kuwa laana, kwa sababu tayari hakuna aliyekuwa anafatana na sauti kupitia Mwanzo 3 ile 7 mpaka 8 kukimbia. Tunaona andiko na lenyewe likiwa limejaa nguvu ya mauti kupitia Wakorinto wa pili ile 3:6 kwamba andiko huwa bali roho huisha. Roho ni mwalimu wa kweli. Kwa hiyo ndio maana Luka 4:5-9 yule shetani na mamluki wake wakawa wanatumia nguvu ya andiko kwa ajili ya sisi kututegesha. Hata neno la ufunuo na lenyewe shetani akawa anajigeuza kuwa nguvu ya malaika wa nuru kama vile Wakorinto wa pili 11 ile 14. Kwa kile walichokuwa wameweza kabisa ni kwa sababu kweli haikuwahi kutumika juu ya nchi. Kweli ilikanyagwa. Kwa hiyo tulitumia vitu ambavyo ni vitendea kazi, sio ile manto halisi, yaani kifaa ambacho kilitakiwa kitumike kwa ajili ya sisi sote kutusaidia. Kwa hiyo tunaona kwenye mahali pa Danieli ile 8 ule mstari wa 12 kweli walikanyaga. Kwa hiyo akatufundisha sana neno, kutumia neno, kutumia sauti, kutumia andiko, kutumia nguvu ya pumzi, hivyo vyote wakawa wamevishika dunia. Na jeshi likatolewa, Danieli 8 ule mstari wa 12. Na jeshi lote likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Kwa hiyo hata wakati sasa tunaambiwa kwamba nguvu ya kweli itatuacha huru, tukawa tunatumia levo ya neno kupitia ile nguvu ya Yohana 8:32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo tukawa tunasema neno ndio nuru, lakini neno sio ndio nuru, kweli yote ndio nuru. Ndio maana akasema kwenye Yohana 8:12, basi kweli kwa levo ya Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya uumbaji, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ndio maana Yesu sio ndio jina lake. Jina la Yesu ni kweli na baba yake ni kweli yote. Kwa hiyo tunasoma kwenye Yohana 14 ule mstari wa 6. Huyo Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani anajitambulisha yeye ni nani. Ila kwa sababu adui alikuwa ametangulia na tulikuwa Babeli na yeye alikuwa kiunabii, hakujifungua wazi. Ndio maana unaona hapa akiendelea, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngemnijua mimi, mngemjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Huyo Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue? Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha ni lile fundisho. Ndio maana kwenye Yohana 14:28 akasema, mlisikia kwamba mimi naenda kwa Baba, tena naja kwenu. Kama mngenipenda mngenifurahia, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Kwa hiyo hatukujua sasa Baba ni nani na Mwana ni nani na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Baba ni kweli yote, ukisoma kwenye mahali pa Yohana ile 3:33 na Yohana 8:26. Baba ni kweli yote. Alafu Mwana ambaye ndiye Yesu ni kweli, kwa sababu alikuja kwenye nguvu ya unabii kwa ajili ya kuionyesha kwamba yeye ndiye nuru kupitia ile kweli. Tunaona Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya moyo wa kufundisha. Roho Mtakatifu sio wa ishara na miujiza. Roho Mtakatifu kazi yake kubwa, kama angeachiliwa, alikuwa anatakiwa atufundishe ile kweli yote.
Kwa hiyo baada ya kushindwa kuachiliwa kwa sababu alikuwa kiunabii, basi tulibakia hivyo hivyo, tukaachwa na ibada zetu ambazo tuliziona ziko ni kweli, lakini zilikuwa kiunabii. Ndio maana anasema Yohana 16 ule mstari wa 7, na tuhitimishie kwa majira hiyo hapo. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi atakuja kwenu. Lakini nikiondoka, basi huyo msaidizi ambaye ndio moyo wa kutufundisha atafika, ambao ni moyo wa Baba. Na akisha kuja huyo atakuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Habari ya dhambi iliyokuwa inafundishwa ni msingi wa kanisa, kwamba msingi wa kanisa ndio chanzo cha dhambi, chanzo cha watu kuangamia. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limejengwa kwa mitume 12, na mitume 12 ndani yake ni watu wasioamini. Kwa hiyo kanisa halipo. Kwa hiyo akija sasa atatuonyesha, na amefika kwa ajili ya kutuonyesha. Na kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamkuniamini, na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu, kwa ajili ya kufundisha ukamilifu wa dahari yake, kwamba Yesu kwenye majira hiyo, je, alikuja kufanya nini kwetu? Je, alikuja kama vile Matendo 10:38 kutuokoa na nguvu za giza, au alikuja kutufundisha juu ya siku ya mwisho itakuwaje? Na kama alikuja kutukomboa kwa ajili ya nguvu za giza, ina maana ndani ya kanisa kulikuwa kunatakiwa kusiwepo uchafu na kusingetokea tena namna ya kurudi tena, kwa sababu tayari kulikuwa na ukamilifu. Kwa hiyo yeye alikuja kabisa. Ndio maana mapepo kwenye Mathayo 8 ile 28 yakawa yanajua kwamba Yesu alikuja kiunabii. Kwa hiyo akija atatueleza hivyo, na ndio sasa anatueleza. Na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Ina maana kwenye safari yake alikuwa anatuonyesha kwamba akija yule mwenyewe atakuja kutuonyesha kwamba mkuu wa ulimwengu ni nani. Mkuu wa ulimwengu ni uongo uliokuwa umetanda kwenye akili zetu, kwamba hizi ibada tulizokuwa nazo, je, ni ibada zilizokuwa zimeruhusiwa na Baba juu ya nchi? Je, akija kwa nini akasema atakuja kuvunja hizo madhabahu zote? Hilo ndio jambo la kujiuliza. Kwa hiyo kwa sababu kweli iko wazi sasa hivi, ina maana hakuna yoyote atakayedanganyika juu ya nchi, labda yeye mwenyewe kaamua kupotea, lakini kwa wakati huu kila kitu yeye Baba ameweka wazi. Kwa hiyo leo nakupa nafasi ya pekee kabisa ya kwamba karibu kuandikwa kwenye kitabu cha uzima kilichofunguliwa tayari. Karibu kuandikwa kwenye kitabu cha uzima kilichofunguliwa tayari. Na yeyote ambaye hataonekana kwenye mahali pa ufahamu huu wa kweli, basi atakuwa na shida, kwa sababu Ufunuo 14:6 imesimama judgment tayari. Hii ndio majira na ni kalenda ya siku ya mwisho. Amekuja nayo yeye kwa ajili ya kutuinua, kwa ajili ya kutukomboa. Kwa hiyo sisi sote kwa uhalisia tumebarikiwa. Wewe unaisikia hapo na mwingine unatakiwa muunganishe kwa ajili ya majira, kabla hatujaanza kuwa tunarusha live, kwa sababu sio muda mrefu tutaanza kurusha kwa ajili ya kuambia saa ngapi, kwa ajili ya kukutana, tunaongelea, tunaulizana, itakuwa ni live kwa live. Kwa sasa hivi tuko kwenye huo mfumo kwa ajili ya kuandaa hayo mazingira, kwa sababu ni kazi yake yeye aliyetumba, basi kila kitu kitaenda sawa. Lakini mmebarikiwa na karibu sana kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Imani zote, watumishi wote, weupe, weusi, viongozi na wasio viongozi, vijana, mabinti, majira ya maisha ya kutokuwa mbinguni imefika, kwamba maisha sio ya mbinguni. Sasa hivi maisha ni juu ya nchi, ni kufundishwa namna tunavyotakiwa tuishi kwa ajili ya kutenda kwa haki na kuheshimiana. Tumebarikiwa sana, taifa imebarikiwa, mataifa yamebarikiwa, viongozi wamelindwa na yeye mwenyewe kwa utukufu wake. Basi yeye apewe sifa na heshima. Tumebarikiwa.